Bwana anasema ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Karibu sana katika wakati huu ndani ya Mwalo Online TV. Mimi naitwa David Moruseke. Bwana, nakufahamisha kisa kilichotokea huko katika nchi ya Indonesia ambapo kijana mmoja mwenye umri wa miaka 26 huko nchini Indonesia amepatwa na mshtuko baada ya kugundua kuwa mkewe aliyefunga naye ndoa siku 12 zilizopita hakuwa mwanamke bali alikuwa mwanaume aliyejifanya mwanamke kwa lengo la kumlaghai ili ajipatie pesa. Kulingana na mtandao wa South China Morning Post umeeleza kuwa kijana huyo aliyejulikana kwa jina la AK aliyekutana na mwanaume huyo aliyejitambulisha kwa jina la Adinda Kanza mwenye umri wa miaka 26 kwenye mtandao wa kijamii mwaka jana 2023 na walikuwa wakiwasiliana kwa njia ya mtandao. AK ameeleza kuwa tangu aanze kuwasiliana na Kanza kwa njia ya mtandao wakati wakiwa kwenye mahusiano, alikuwa akivaa mavazi ya Kiislamu ambayo yalifunika uso wake wote, jambo ambalo ameeleza halikuwa shida kwake, kwani aliamini binti huyo ana maadili ya Kiislamu na ni mcha Mungu. Wawili hao baada ya kuwa kwenye mahusiano kwa muda wa mwaka mmoja walifanya mipango ya haraka ya kukutana ana kwa ana, na wakati wakipanga mipango ya harusi yao, Kanza alidai kuwa familia yake haiwezi kuhudhuria harusi hiyo kwani hana wazazi. Hata hivyo, siku 12 baada ya harusi yao, AK alianza kupata wasiwasi juu ya mkewe kwani alikataa kushiriki tendo la ndoa kwa madai kuwa yupo kwenye siku zake, na alikuwa akikwepa kukaa na kuzungumza na familia ya AK, na alikuwa akivaa mavazi yake ya kujificha muda wote hata akiwa na mumewe. Baada ya wasiwasi huo, AK alianza kumchunguza, ndipo alipogundua kuwa Kanza ni mwanaume na alitambulika kwa jina la Eshi, na wazazi wake wote walikuwa hai na wenye afya njema, na walieleza kuwa hawana taarifa za mtoto wao kufunga ndoa. Hata hivyo, Eshi alikamatwa na polisi na alikiri kuwa amefanya hivyo ili ajipatie pesa za AK na familia yake, ambapo mpaka sasa amezuiliwa na anakabiliwa na mashtaka ya ulaghai na anaweza kufungwa hadi miaka 4 jela. Hii ni Mwalo Online TV. Mimi naitwa David Moruseke. Hiki ni kisa ambacho kitakufundisha wewe ambaye umekuwa na tabia kukurupuka kwenye mahusiano bila kumchunguza mtu ambaye unaingia naye kwenye mahusiano. Pamoja na hiyo, pia mitandao imekuwa ni changamoto sana. Watu wamekuwa wakitumia picha za watu kwa kuweza kujiposti katika mitandao ya kijamii, na hao watu ambao wamekuwa wakiwaona wamekuwa wakiamini kwamba wanavyowaona ndivyo walivyo, jambo ambalo sio la kweli. Endelea kutazama, sisi tuendelea kukuletea habari kadha wa kadha. Hii ni Mwalo Online TV na sign out.